Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu Muislamu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya. Nakuombeni mlike, mshare na kucomment na kusubscribe katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Ndugu yangu, leo pia nimerudi niji nikupe masomo mbali mbali, tukiwa na vitabu vya wanawachuoni. Hiki kinaitwa Aunul Ulamai Wasalihin, Aunul Ulamai Wasalihin. Wanawachuoni wametupa vitu vikubwa vikubwa, lakini kabla sijaeleza hivi vitu ambavyo vya faida ambavyo wanawachuoni wametuambia, nataka nikwambie, wakati tunapokuwa tunafundisha elimu ya tiba, kuna watu wengine wasije wakaona sisi tunafundisha uchawi au tunafundisha vitu ambavyo labda havijaingia katika akili yao, kwa sababu wengine wanaweza wakaja na maneno makali ya mashambulizi, lakini tunawaambia wakija hivyo, sisi maneno yetu ni kwamba lianna hadha alkalam fawqa mustawa aqli wa ilmi, yani maneno haya yatakuwa fawqa mustawa akili yake na elimu yake. Sasa katika kitabu hiki cha Aunul Ulama Wasalihin, sawa, ukurasa wa 25 hapa kuna faida ambazo shekhe ametuwekea, akasema tataallaka bitalibi riziki wa fathi tijara wal muhabba, mambo yanayofungamana kwa ajili litalbi riziki, kwa ajili ya kutafuta riziki, walfath, vile vile na ufunguzi wa mambo yako. Tena atijara, mfano wewe una duka, katika duka lako haliji wateja. Sasa hii dua ambayo nitakayokuelekeza hapa inafungamana pia na mambo ambayo nimekueleza hapa. Walmahaba, vile vile mapenzi, kupendwa. Sasa hapa nikifafanua katika kipengele hiki kwa ajili ya kutafuta riziki. Riziki za binadamu zimegawanyika makundi makundi. Ndio Imamu Maliki alipokuwa ameandikiwa barua na yule mcha Mungu yule Darwesh, akamwambia kwamba wewe Imam Maliki umekaa hapo katika raudha msikiti wa Mtume unafundisha fundisha wanafunzi, mimi sioni kama unafanya jambo jema na kutaka wewe uwe yani darwesh abid kama mimi nilivyokuwa mcha Mungu, kazi yangu tu kufanya fanya ibada peke yake. Alafu Imam Malik akamwambia inna Allaha kasama al-a'mal kama kasama Allahu al-arzaq, haka Mwenyezi Mungu ameagawanya matendo ya waja kama alivyogawanya riziki. Kwa hivyo riziki zimegawanyika makundi kwa makundi. Kuna wale katika mapato yao wanapata kwa njia nyepesi, mtu anapata riziki kwa njia nyepesi, hahangaiki wala hateseki na riziki yake anaipata. Na kuna wale ambao wao ili wale lazima wahangaike, wateseke, yani watoe jasho, wahangaike leo mzima nguo juani. Baada ya hapo ndio apate ile riziki ya kupeleka nyumbani. Na kuna wale ambao riziki yao wanapata lakini wanapata kwa mateso, na kuna wale ili wapate riziki mpaka wahangaike, na kuna wale ambao ili wapate riziki, riziki zao wanazipata hapo hapo kwenye wamelala, riziki zinaingia tu, sawa. Kwa hivyo ukiona sasa wewe una shida katika upande wa riziki, na vile vile ufahamu ya kwamba tukizungumzia riziki, mmoja katika washairi anasema kwamba riziki, usimuombe Mwenyezi Mungu riziki, huenda riziki ambayo unayomwomba Mwenyezi Mungu amekupa, lakini hujitambui. Unaweza ukapewa riziki ya akili ambayo wenzako hawajajaliwa kuwa nayo. Unaweza ukapewa riziki ya elimu ambayo wenzako hawajajaliwa kuwa nayo, na vile vile unaweza ukapewa riziki ya kipaji ambacho wenzako hawajajaliwa kuwa nayo. Kwa hivyo lazima mtu afahamu hivyo hivyo. Lakini sasa hapa tunapozungumzia riziki, unaona riziki yako ni ndogo. Sasa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akutoe katika grupu la watu ambao riziki zao wanazipata kwa shida mpaka atoke jasho, sawa, ili apate mahangaiki leo mzima, pengine anahangaika leo mzima anatafuta 200 tu. Kuna mwingine hiyo 200 zaidi ya 200 anaipata kwa rahisi na hajafanya kazi nini, kwa sababu Allah tayari kashamuondoa katika grupu la watu ambao riziki zao wanazipata kwa shida, akamweka katika level ya watu ambao riziki zao wanazipata kwa njia rahisi. Kwa hivyo na wewe ukitaka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie riziki zako kwa nyepesi, uzipate kwa urahisi, hii dua inakuhusu. Wachana na wale watakaopinga, We mwenye akili, hizi faida tunawapea watu wenye akili, hatuwapei wapumbavu, kwa sababu tunavitoa vitu hivi katika vitabu wala sio katika magazeti. Ieleweke hivyo. Kwa hivyo yule ambaye atakayepinga atakuwa ajitambui, na tunamwacha hivyo hivyo na ujinga wake. Sasa ndugu yangu, tukizungumzia walfath na ufunguzi, kuna wale wengine wamefungwa kichawi, wengine maana yake maisha yake yalikuwa sawa, lakini kuna baadhi ya watu wamekuja wakamuona huyu mtu anapata kipato kwa njia nyepesi, wakaamua kufunga riziki zake. Sasa unataka kufungua, hii inakuhusu. Tumia njia hii kwa ajili ya kufungua, sawa, mambo yako yaliyofungwa kichawi, riziki zako zilizofungwa kichawi. Vile vile hata kama umehusika majini kufunga riziki zako, basi ukitumia njia hii utaona. Tukizungumzia atijara, biashara, kuna zile biashara, yani unaweza ukajenga biashara yako ndugu yangu, acha nikwambie ukweli leo, unaweza ukajenga biashara yako nzuri, na baada ya kujenga kuna mwingine hapo jirani yako ambao umejenga pamoja naye, na yeye pia ana biashara yake, sawa. Lakini sasa hata kupendelea wewe uuze kwa siku 10,000 ya Kenya, alafu yeye kwa siku yani anauza shilingi 500, lazima huyu atakushughulikia. Sawa. Sasa kwa kushughulikia kwake kuna makombe tu yanaandikwa. Moja katika vitabu tulikuta ukitaka kufunga mtu biashara zake, yani unaandika haya katika kombe, alafu unachukua yale maji unaweka mdomoni, ukifika katika duka lako unakuwa unamwaga pwa, sawa. Ukimwaga yale maji, lile duka halikanyagi mteja, sawa, mteja haji kabisa. Na moja kuondosha uchawi ule, unachukua chumvi ya mawe, chumvi ya mawe, alafu unachukua na ndimu 7, alafu zile ndimu unachukua na maji vile vile. Chumvi ya mawe unaweka ndani ya maji, kisha unachukua zile ndimu unazikata katikati, unazikamulia ndani ya maji, unachukua yale maji yako, wala uyasomei, hakuna cha kusomea. Chukua yale maji, mwagia mwagia, uchawi unaondoka wote. Njia ya pili ni kuchukua majani ya muhogo. Hapa tukizungumzia muhogo, watu hawajui muhogo, kasava, sawa. Majani ya muhogo unaponda ponda, na baada ya kuyaponda ponda, sawa, unachukua chumvi ambayo unaweka ndani, unamwagia mwagia. Kama kuna mauchawi ameweka pale, yote yanabatulika, sawa bwana. Kwa hivyo katika ufunguzi wa biashara, sawa, biashara iingie wateja kwa wingi, watu waje wanunue kwa wingi. Hii njia ukitumia vile vile itakufaa. Lakini pia tukifafanua upande wa mahaba, mahaba kwa wale ambao hawapendwi na wake zao, vile vile unatafuta mke unakosa, unakwenda kuchumbia, vile vile uchumba wako unakataliwa. Mwingine yeye bwana mambo yake yote yanakuwa yanaharibika, mambo ya mapenzi yakitajiwa, basi mambo yake yote yanakwenda kuharibika. Hii njia inakuhusu, ukitumia lazima utapata majibu yaliyokuwa mazuri. Sasa matumizi yake ni yapi na dua yenyewe ni ipi? Sasa ndugu yangu, ndo nakwenda na kusomea tukiwa katika kitabu hiki cha Aunul Ulama Wasalihin. Hiki kitabu kina mambo mengi nacho, sawa. Usikione hivi kidogo, unaweza ukakidharau kwa sababu kidogo, lakini yaliyokuwemo ndani ni makubwa. Wazungu wenyewe wanakuambia don't judge the book with its cover, yani usikijadili kitabu kupitia jalada lake, sawa. Angalia yaliyokuwemo ndani, pengine ni hatari. Sasa anasema taktub, utaandika, sawa. Unaandika, kuna maandishi hapa ambayo ni aya za Qur'ani, tutakusomea baadaye. Taktubu, unaandika. Baada ya kuandika vizuri katika karatasi, watashrab, yani ile karatasi utaiweka katika maji, alafu utatumia kunywa, sawa. Mengine wayamsah biljasad, yani unachukua yale maji, sawa, unakoga katika mwili wako, minha fayarzaqahu Allahu, Mwenyezi Mungu atakuruzuku bila taabu, bila ya tabu yeyote, bila ya shida yeyote. Ndio utapata, utakuwa tu wewe unakaa riziki na mipango inaingia tu, riziki inaingia kwa njia rahisi usizozitarajia. Wengine wanahangaika, wewe riziki zako unazipata kwa njia rahisi. Hii ni njia, kama huwezi kufanya wewe, fanyiwa, sawa. Na hizi njia ziko rahisi sana na aya zenyewe ni ndogo sana. Unaweza ukaandikiwa ukatumia. Mtu unaweza kumwambia Sheikh, bwana niandikie hata karatasi 12 au karatasi 21, mimi niwe natumia kila nikiona riziki zangu zinafunga, nachukua moja naweka katika maji na kunywa, nyingine na koga, sawa, riziki zinakuwa nyepesi. Hivyo ndugu yangu, wewe ukilala basi utalaliwa, sawa. Tena anasema wala mashaka, yani wala unapata riziki zako bila tabu na mashaka yoyote.
Alafu akasema wataktubu fil waraqa, kama sasa una duka sasa unataka wateja waje, labda duka haliji wateja, unataka wateja wamiminike katika biashara yako, unaandika fil waraqa, katika karatasi nyeupe nzuri, sawa, kwa miski na zafarani, unaandikiwa pale. Na baada ya kuandikiwa pale, anasema watalaka ala babi dukani tijara, sawa, yaani unafunga juu ya mlango wa duka lako. Hapo sasa utaona maajabu namna gani wateja watakavyomiminika. Na siku nzuri ya kuandika, wacha nisikunyime raha. Siku nzuri ya kuandika hapa, siku ya Alhamisi, yaumul mushtara, saa 1 au saa 8, sawa. Siku ya Ijumaa saa 1 au saa 8. Siku ya Jumatatu saa 1, saa 2, saa 3 au mpaka saa 8, sawa. Siku ya Jumapili saa 1 mpaka saa 8, sawa. Unaweza ukaandika haya ni masiku ya kheri, lakini tusiandike siku ya Jumanne, usiandike siku ya Jumamosi na yaumul ataridi ambayo ni siku ya Jumatano. Hizi ni siku ambazo za dafa, siku za kupiga, kutumia mtu majini, vile vile kuponda au kumbomoa bomoa mtu mambo yake. Haya masiku ya shida haya usiandike, andika katika yale masiku ya kheri. Basi ukimaliza pale unabukurisha, acha sikunyime pia ubani wa kubukurisha ile karatasi yako. Unachukua ubani maka na ubani dhukuru, unaifukiza na udi mmoja, udi mmoja tunafukiza vizuri, na baada ya kufukiza unaifunga juu ya biashara yako, uone sasa wateja watakavyomiminika. Haya, wacha sasa nikupatie ni aya zipi? Aya ya kwanza, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Ni aya ambayo utaipata katika Suratul An'am, sawa. Vile vile aya pili, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'iman qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijarati wallahu khairur raziqin. Sawa, hizi ni aya mbili za mwisho wa Suratul Jum'a, sawa. Kisha anasema yaftah mimma au miman wa adkhala fiha muradahu. Basi maana yake Allah atakufungulia riziki ya zile unazozitaka na vile vile yale unayoyataka yote Mwenyezi Mungu atakukidhia. Sheikh amemalizia hapo. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe utumie upate kheri, au upinge upambane na ujinga wako, kama utakuwa wewe ni mtu wa kupinga pinga, sawa, biidhnillah. Kwa hivyo nimekupa darasa dogo sana, usikose kulike, kushare na kusubscribe na kucomment katika channel yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Sasa nakuja tena katika darasa lingine nitakupa biidhnillah tabaraka taala la dua ya kinga ambayo ya kusomea watoto wako alitumia mama yake Nabii Musa. Hii dua alisoma mama yake Nabii Musa, Hanan binti Fakhus. Sawa, huyu mama yake Nabii Musa ndio ambaye alitumia dua hii, sawa, kwa ajili ya kukinga, yani alisoma dua hii kwa ajili ya kutafuta kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii dua ipo katika kitabu hiki na nitakufafanulia biidhnillah tabaraka taala na maajabu yake na siri zake, Allah akitupa umri na afya. Na vile vile lile jina tu la mama yake Nabii Musa lina maajabu mengi sana, nimelipata katika kitabu kimoja kinaitwa Qahirul Arwah. Hii nitakuja nayo nifafanue wakati mwingine. Yani unataka kwenda kuomba deni kwa mtu asikukataze, anaandika lile jina mara 50, ama wacha tu ni isitaji idadi nitakayokufundisha wakati mwingine. Maana yake nikifundisha hapa baadaye watu hawatasikiliza video nyingine zinazokuja. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namba zangu za simu ni 07 92 09 33 75, 07 92 09 33 75. Vile vile vinapatikana vitabu vya matibabu, tunauza kwa njia ya mitandao, popote pale ulipo inshallah utavipata. Na vile vile tunafundisha katika magrupu yetu ya tiba, kama utajiunga biidhnillah tabaraka taala unaweza ukapata faida mbalimbali. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.